Mimi ex wangu bora ni Alikiba, ni maneno ya JACKLINE WOLPER, ambapo mwigizaji wa filamu za hapa Bongo Movie JACKLINE WOLPER aliwahi kuulizwa katika wanaume wote aliowahi kutoka nao yupi ni ex wake bora. Majibu ya Wolper akasema, kwangu Alikiba ndiye ex bora. Niwakumbushe kwamba juzi mtangazaji wa Wasafi FM Dilla the Boss alikuwa live Instagram, alisema Alikiba ni noma sana kwenye swala la mahaba, maana alikuwa anamchanganya sana haswa kitandani. Ni maneno ambayo aliweza kufunguka Dilla the Boss, lakini kwa mjibu wa JACKLINE WOLPER anasema mbali na kuwa ni ex ambaye sitokuja kumsahau, lakini Alikiba ndio mwanaume aliyenitoa usichana wangu, yani ndio alinifundisha mapenzi kipindi hicho. Wakati tukiwa na akili za kitoto tulikuwa hatujui malengo ya mahusiano yetu, tulikuwa tupo tupo na tukajikuta tumeachana tu bila sababu za kimsingi. Hata tulivyoachana tuliendelea kuwasiliana na kutembeleana. Kwa mjibu wa JACKLINE WOLPER, kwa kudai kwamba kama ana uwezo wa kuweza kurudiana na mshikaji huyo Alikiba, alidai kwamba labda kwa upande wake Alikiba, ila yeye yupo free tu kuweza kurudiana naye kwa kuwa ni ex ambaye aliweza kumtoa usichana wake, yani alipofikisha tu miaka 18 aliweza kumtoa usichana wake. Ni maneno ambayo aliweza kuzungumza JACKLINE WOLPER jinsi gani ambavyo aliweza kukoshwa na penzi la King Kiba Alikiba. Kwa mjibu wa JACKLINE WOLPER ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie, anadai kwamba kipindi hicho wote walikuwa na akili za kitoto na ndio maana hawakujua malengo ya mahusiano yao. Pili, walikuwa wapo wapo tu na kujikuta wameachana tu bila sababu za kimsingi. Hata walivyoachana waliendelea kuwasiliana na kutembeleana. Aliweza kufunguka JACKLINE WOLPER. JACKLINE WOLPER alina mbali zaidi kwamba Alikiba ndio ex bora mpaka sasa kati ya wale ma ex ambao aliwahi kupita nao. Ikumbuke kwamba JACKLINE WOLPER ni msanii wa filamu ambaye amepita na wasanii wakubwa watatu Tanzania, ambapo alianza kupita na Alikiba, lakini akaja kapita na Diamond Platnumz na mwishowe akaja kapita na Harmonize.